Shalom shalom, batoto ya Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie wenu Mama Liniona, na kuja kokote kule kwenye mnapatikana watoto ya Mungu. Nilikuwa na message kidogo, na ile message kidogo yenye niko nayo ni maono yenye niliona nilipata ya kuko maono yenye nilipata hapa juzi. Namshukuru Mungu ni kwa neema tu, mimi sistahili, bali najua ni neema yake, na ndio maana nilipata hiyo maono watoto ya Mungu. Nilikuwa nalala watoto ya Mungu. Ilikuwa asubuhi. Ilikuwa asubuhi, nilikuwa naenda wapi? Ilikuwa tu asubuhi masaa 12 hivi, saa 11. Nilikuwa nalala. Basi na kulala yangu nilikuwa nilitoka kwanza kunyumba, si venye tuko na watoto kwenda kwenda. Nikalamuka nikatoka nikaenda, nilikuwa nabeba nini? Sikumbuki venye nilikuwa nabeba kule kwa mtoto wangu. Kwa venye nilikuwa nabeba kule watoto ya Mungu, nikafika kule ilikuwa asubuhi sana. Nikafika nikalala. Sasa ilikuwa karibu asubuhi sana, saa yangu ya kwenda kukazi ilikuwa bado hayaenea. Nikatoka nikaenda nikalala. Ile kufunga macho tu watoto ya Mungu. Ile saa mtu anafika tu kukitanda, unakuwa unafunga macho na hauyalala. Huko unatafuta nini? Usingizi. Sijui kama mnajua hizo masisteme. Unafunga macho ili usingizi bukuye. Ile niko tu nafunga macho, niko natafuta usingizi bukuye, watoto ya Mungu, pale pale nikaona unyakuo. Namshukuru Mungu kwa neema yake, alinionyesha tena unyakuo, inakuwa mara ya pili. Ba mama, Yesu Kristo anakuya. Ile unyakuo ilinipa boga sana. Ile unyakuo niliona batu wananyakuliwa. Na niliona ilikuwa hivi, nilikuwa natembea mubarabara. Mule mubarabara kwenye nilikuwa natembea, nilikuwa natembea tu, niko natembea natembea, sikujua kwenye nilikuwa naenda. Sa kidogo nikatupa macho kwa mawingu. Wakati nilitupa macho kwa mawingu, nikaona mawingu inachafuka. Mawingu inachafuka, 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 inachafuka mubaya sana. Basi sasa ilichafuka vile nikasema, ni vitu gani hivi, mbona mawingu inakuwa sasa inazunguruka? Ilikuwa sasa inazunguruka, inazunguruka, inazunguruka watoto ya Mungu. Kisha sa kidogo nikaona mbingu mawingu inapasuka. Wakati ilipasuka ile kuchafuka ilitoka, ikakuwa bleu ciel. Wakati ilikuwa bleu ciel, pale pale wakati ilikuwa sema mawingu ikatakata ikakuwa bleu ciel. Wakati ilikuwa bleu ciel nikaona mbingu zinapasuka. Wakati niliona mbingu zinapasuka, nikaona kabisa mwa ile mbingu, mwa ile mawingu mulikuwa njia. Mulikuwa njia watoto ya Mungu. Sasa ile njia, hiyo njia hiyo, nikaona batu banaanza pita, batu banaanza nyakuliwa. Batu banaanza nyakuliwa, batu banaanza nyakuliwa, batoto ya Mungu. Batu bengine balikuwa pale, balikuwa bamingi sana. Balikuwa bengi sana. Batu benye balibakia, balikuwa banalia. Na batu benye mimi najua watoto ya Mungu. Nilikuwa nashangala mwa ile unyakuo. Mimi nasema, Mungu, aba nabo banabakia. Aba nabo banabakia. Aba nabo banabakia. Nilikuwa nashangala, niliona batu benye mimi najua. Mungu wangu, ingo nasikia nipatisha haya hapa. Nilikuwa naona batu benye mimi najua. Banyewe mimi najua, nasema, aba nabo banabakia. Niko nashangala watu na niko naona watu wanaenda vupu, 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 batu biko wanaenda, batu biko wanaenda. Angalia batu benye balibakia ni soko. Batu biko wanakimbia, batu wanalia, batu wanalalamika. Mi niko na shangala watoto ya Mungu. Hii ni maneno niko naongea, mbingu ziko zinaniona watoto ya Mungu. Na njoo nitaka kuleta ka video kadogo ukasikilize, uwe makini. Yesu anakuja hapa sasa hivi. Watoto ya Mungu. Sasa niliona watu biko wanapanda, na sasa biko wanapanda, banapanda, banafika mwa ile njia ya mawingu wanaingia mule. Banapanda mwa ile njia ya mawingu ilipasuka, mulikuwa njia, banaingia rrrr, na banaenda. Banapanda rrrr, banapanda banaenda. Mimi niko mkushangala vile watoto ya Mungu, nilikuwa na umwa kiana. Hapana umoya, balikuwa babiana aba bawili. Balikuwa wanasimama nami karibu yangu, biko banaangalia nao biko wanashangala. Sasa kidogo nikaona mie napanda. Nikapanda watoto ya Mungu, nikanyakuliwa. Kumbe hivi njo itakuwa.
Hey, Baba, asante Baba kwa kunionjesha. Batoto ya Mungu, nilionja unyakuo. Nikaona mimi napanda. Nilipanda, mikono yangu ilikuwa fix hivi. Unaona, unapanda unasimama, maana uko unasimama hivi, mikono yangu haikukua hivi wala ilikuwa hivi. Na mimi naenda rrrr, na kwa sababu ni ascenseur ndio kinanibeba. Naenda nanyoroka, rrrr, naenda naenda naenda, nikafika mpaka kule mwa ile njia, watoto ya Mungu. Kufika mwa ile njia, sauti ikanambia. Haleluya. Sauti kufika mwa ile njia, watoto ya Mungu, kusema na mimi niingie sasa, na mimi niingie mule mwa ile njia watu biko wanaingia, nikasikia sauti inanambia rudia. Niko nawaambilisha ukweli watoto ya Mungu. Rudia. Rudia uambie batu watafute utakatifu. Batu watafute utakatifu. Aseme nirudie batu, niambie batu watafute utakatifu. Na utakatifu wenyewe walinambia, sikusikia sauti ya utakatifu, nilisikia sauti ya kutafuta vazi, vazi nyeupe. Bakasema batu watafute vazi nyeupe. Na mie peke, msema ukweli mpenzi wa Mungu, na mie peke niliambiliwa vile. Wende utafute vazi lako nyeupe, watoto ya Mungu. Kitambara kiko kinanishuka. Bakasema batu watafute vazi. Bakanambia na mie nitafute vazi. Unasikia? Basi bakanambia nitafute vazi. Watoto ya Mungu mnisamee, kitambara kinaanza kunishuka. Bakanambia nitafute vazi. Ile vazi nyeupe nikashuka. Batoto ya Mungu nawaambia ukweli, nikashuka. Wakati nilishuka, batu balikuwa banayala. Batoto ya Mungu, batu wengi watabakia. Balikuwa wanalia. Ilikuwa ni kilio. Ilikuwa ni kilio na kusaga meno. Ilikuwa ni majuto. Bakristo bengi balibakia. Bakristo wenye mimi najua, ba mingi balibakia. Bakristo bengi balibakia, watoto ya Mungu walikuwa wanalia, wanajuta. Biko wanajuta. Wakati waliona mimi napanda, bakaona jinsi mimi naenda. Lakini wakati nilirudia, batu bakanifata bote. Watoto ya Mungu, kitambara changu kio kinaniponyoka. Mungu wangu, Mungu wangu, si hatari. Wakati nilirudia, batu bote bakanifata. Wakati batu walinifata, mama, mbona ulienda? Mama, mbona ulienda unarudia? Bakaanza kunifata kuniuliza. Nikamwambia Yesu narudia. Yesu anasema mutubu, mutubu muache zambi. Bwana anasema mutubu muache zambi. Anasema kila mtu natafute vazi lake. Kila mtu atafute vazi nyeupe. Banduku, sikusikia vazi ya rangi nyingine. Balisema rangi nyeupe. Akanambia seme tafuta vazi ya rangi ya nyeupe, kanzu ya mweupe. Pale pale mie batu biko wananifuata, biko wananiuliza uliza ile maneno. Mimi nilingoya ile saa, batu walikuwa wengi. Nikakimbia, nikaona mimi naingia paka mnyumba yangu, nikaenda tafuta kanzu. Na kuwaka na kanzu yangu mwa hivi ya mweupe, mimi naombaka nayo inakuwa kaumu. Hiyo kanzu yangu ni ya mweupe, ni ya mrefu mpaka chini. Njoo nikaenda kamata hiyo kanzu. Kukamata hiyo kanzu nikasema, yo Baba nashukuru napata kanzu yangu. Baba nashukuru napata vazi langu. Baba nashukuru napata vazi langu. Nikakamata ile kanzu yangu nikafika na ivala. Wakati nilivala ile kanzu nikafika natoka, nikaenda kutafuta kwenye nitaombea. Nikaenda nikafichama, kwa maana batu walikuwa wananifuata wengi sana. Batu walikuwa wananifuata bengi sana. Sasa ile kunifuata watu wengi sana, na mimi nikasema na mimi nibakwepe. Ile kubakwepa njoo hivyo ba mama. Nikatoka nikavala ile kanzu yangu. Wakati nitoka kuvala ile kanzu yangu nikaenda tafuta juu batu walikuwa bengi sana. Batu walikuwa wananifuata. Sasa ile kusema nikimbie batu juu walikuwa wananifuata, nikafanya nini? Nikaona ni afadhali nitoke niende wapi? Niende kufichama. Nikaenda kufichama pembeni kwenye nilienda, nikaenda kufanya nini? Kuomba. Nikapiga magoti na mimi navala ile kanzu yangu ya mweupe, nikaanza omba pale. Batoto ya Mungu, Biblia inasema hivi, tusiongeze wala tusipunguze. Kisha mwisho ikaishia pale. Batoto ya Mungu, batoto ya Mungu, Yesu Kristo anakuya kulichukua kanisa. Bwana anasema tutafute vazi letu, tutafute utakatifu. Ile vazi ni utakatifu. Anasema pasipo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Hakuna atakayemuona Mungu. Tuache mambo yote tuko tunafanya, tukontrole maisha yetu. Munaona jinsi dunia inaharibika. Munaona jinsi dunia inakuwa.
Munaona gisi dunia inachanganyikiwa, munaona gisi dunia inalewalewa, amani hakuna tena, upendo umetoweka. Mambo yote yenye Bwana alisema yote yanafanya nini? Yalishaanza onekana yote na viko vinatimilika. Bwana anasema tutubu, tutafute vazi, na vazi ni utakatifu. Pasipo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Batoto ya Mungu, unyakuo ile niliona batu balilia sana, batu balilia sana, batu balilia sana, batu balibakia. Usibakie mama, usibakie mama, na mimi sitaki kubakia, na ndio maana niko nakuya hapa kuleta hii video. Silete hapa kujionesha, silete, ni message nimepewa, na hiyo message siwezi bakia nayo, na ndio maana mimi naileta. Kama utanitukana, kama utanizarau, kama utafanya vya kufanya, we na Mungu wako. Kumbuka Bwana anasema kila mtu atalipa kila chochote kenye ulitenda. Bwana anakuja kumlipa kila mtu na kadiri ya matendo yake. Na ndio maana nilikuwa nakia kuleta, tuwe tayari, tujitayarishe. Ba mama, tuachane na ulimwengu. Ba mama, tuachane na makeup, tuachane na mafete, tuachane na kuvala mapantalo, tuache kusuka meshe, tuache kupakala maprodui, tuache buwelewele, tutafute amani na watu yote, tutafute utakatifu, tutafute Roho Mtakatifu, maana pasipo Roho Mtakatifu hakuna atakayeweza kumuona Mungu. Anasema pasipo utakatifu hakuna hata umoja mwenye atamuona. Na ndio maana watoto ya Mungu tuwe makini, Yesu Kristo anakuja. Hiyo ni unyakuo enye niliona hapa juzi mwa hii wiki inaisha. Niliona ilikuwa asubuhi ya saa 12, saa 11, mwa hizo saa 2. Batoto ya Mungu, Yesu anasema tutafute vazi, tuache zambi, tuache distraction, tuache magombano, tuache matetano, tuache kugombana, tuwe na upendo. Bwana anakuja kukamata watakatifu. Yesu anakuja bila kukawia. Sita sita inakuwa nyama anakuwa kumlango. Sijui kama utaweza kununua, sijui kama utaweza kuuza, hautaweza vyote, kwa maana mnyama unakatala leo kuwa hambo, unakatala kumpa Yesu maisha yako, unajiona kama wewe unamaliza, lakini Yesu anakuya. Wakati kanisa litanyakuliwa, utakumbuka ya maneno yote tuko tunaongea. Wakati kanisa litanyakuliwa, unapokuwa jehanamu, ukiokuwa jehanamu wala kanisa ukiona unabakia na kanisa limeenda, utakumbuka ya maneno. Ukinyakuliwa unaenda na kanisa, ukinyakuliwa unaenda na Yesu, utakumbuka ya maneno. Ni fasi mbili tu, ni njia mbili, njia ya mauti na njia ya uzima, njia nyembamba na njia pana. Chagula njia moja. Yesu anakuja upiga hodi kwako. Mpe Yesu maisha yako siku ya leo, magharibi ya leo, milango ingali wazi. Anasema siku ile itakuwa kama siku ya Nuhu. Watu walikuwa bakioa, bakiuza, bakifanya kazi zote. Wakati Nuhu aliingia katika safina, hakuna mwenye alijua. Wakati kanisa litanyakuliwa, wakati watakatifu wataenda, hakuna mwenye dhambi atasikia. Mpaka wenye wiko na Roho Mtakatifu batasikia tarumbeta ili waweze kunyakuliwa. Sasa tafuta Roho Mtakatifu anapokuja na usiku wa manane, anapokuja saa yoyote ile, uweze kwenda naye, uweze kusikiliza tarumbeta. Mwenye atasikiliza tarumbeta ni mwenye kuna Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu hautasikia sauti, utashituka batu balienda. Na njo kama gisi niliona katika unyakuo, batu balienda, batu balilia sana, Bakristo bengi balibakia, makanisa mengi yalibakia, batu waliomboleza, batu wenye nilikuwa najua ni Bakristo, batu nilikuwa najua wanamcha Mungu watakatifu balibakia. Nilishangala sana, niliregrete sana, nilisikia huzuni sana, niliwaza mengi sana katika moyo wangu. Tuwe makini, mie na wewe tutengeneze, tutafute maisha yetu, tutafute utakatifu. Pasipo utakatifu hatutamuweza Mungu, hatutampata Mungu. Upendo yenyewe uko unafanya, mazuri yenyewe uko unafanya, kushauri watu na shauri watu mzuri, yote yenyewe uko unafanya haitakufanya unanyakuliwa na Yesu. Kitakufanya unanyakuliwa na Yesu ni Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, wewe hauko wa Mungu, uko wa Ibilisi. Biblia kitabu cha Warumi kinasema yeyote asiyekuwa na Roho wangu, anasema ule sio wake. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivi, yeyote jina lake halikupatikana katika kitabu cha uzima, halikuandika katika kitabu cha uzima, alitupwa nje katika ziwa la moto. Tuwe makini, tuandikishe majina yetu. Yesu Kristo anakuya, tuache buwelewele, tuache distraction wa mama, tuache mafashoni, tuache kujionesha, batupigie mikono. Biblia inasema utapata nini utafaidika nini ukipoteza, ukipata ulimwengu wote ukapoteza nafsi yako, utapata nini? Na Mungu akubariki. Iye ni unyakuo, ni message yenye nilipata na mimi nailetea ba mama. Musikilize, musizoee kusikiliza neno la Mungu.
Amen, amen mama. Nawaza tunaelewana. Njo neno ile nilikuwa nawaletea siku ya leo, magharibi ya leo. Tuwe makini sana. Yesu Kristo anakuja kulinyakua kanisa. Tuwe makini sana. Tuwe makini, tuache distraction. Mama, tafuta utakatifu. Mama, tafuta utakatifu. Itakuwa ni balaa, itakuwa ni laana. Itakuwa ni laana ukiona kanisa linanyakuliwa. Utapigwa sita sita. Utapata mnyama, chapa ya mnyama. Leo unakatala kuwa humble, unakatala kushuka, unakatala kunyenyekea. Kiburi njo kiburi, mie njo mama, mie njo, mie njo, mie njo. Unakatala kukatala kuonekana pumbafu. Kubali kuonekana pumbafu. Kubali kuonekana mjinga. Kubali kukanyangiwa. Yesu anakuja kupanguza kila chozi. Anasema kila jicho litamuona. Anakuja kupanguza kila jicho, kila chozi, kila mateso yote ulipitia, kila yoyote aliyekudharau. Biblia inasema anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na mapenzi yake. Tuwe makini sana. Tumtafute Mungu, anakuja bila kukawia. Anakuja bila kukawia. Pasipo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Na waza mnasikia anasema kila mtu anatafute vazi. Na hiyo vazi ni nini? Hiyo vazi ni utakatifu. Na Mungu awabariki sana. Nawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni Mama Aliniona. Bye bye. Muwe na amani ya Yesu. Bye. Mungu awabariki.